بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Safar mwaka 1444، katika darsa ya kitabu حياتنا الأسرية بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulikuwa tuendelea kuzungumzia haki za watoto, na katika kueleza haki za watoto Sheikh hafidhahullah akaingia katika kutaja nasaih muhimu sana zinazofungamana na namna ya kuwalea watoto, na tulifikia nasiha ambayo sema Sheikh hafidhahullah qala: al-inayatu bita'wid al-abna'i 'ala al-ibadat wat-ta'at. Katika mambo muhimu sana juu ya mzazi katika ulezi wake anapowalea watoto wake, ashughulikie sana jambo la kuwazoesha watoto wake mambo ya taa na ibada. Awazoeshe wale watoto jambo la taa na ibada. قال: تعويد الأبناء على العبادات رغم عدم بلوغهم سن التكليف، رغم عدم بلوغهم سن التكليف بها أمر اعتنت به النصوص. Kuwazoesha watoto jambo la ibada pamoja na kuwa huenda wale watoto wakawa bado hawajabaleghe, lakini kuwazoesha jambo la ibada kabla ya kufika umri wa kuwa sasa hivi amefaradhishiwa kufanya ile ibada ni jambo ambalo nusus za kisheria zimelishughulikia sana hili jambo. Wasahaba radhiyallahu anhum, kadhalika masahaba hili jambo walishughulikia, wakalea watoto wao katika kuwazoesha jambo la taa na ibada. Qala wa'amila bihi as-salafu rahimahumullah, na hili walilifanyia kazi wale wema waliotutangulia rahimahumullah, lima fihi min adhim al-athari ala al-abna'i fi hal al-kibar, kwa sababu ule uzoefu wa ibada, kumzoesha mtoto kufanya ibada, kufanya mambo ya kheri na taa akiwa mdogo, kuna athari kubwa sana ya kumzoesha katika hili jambo akija akiwa mtu mzima au akishabaleghe na kuwa mkubwa. Kama fi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, كما في قول النبي صلى الله عليه وسلم: علموا أولادكم الصلاة وهم أبناء 7 سنين. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wafunzeni watoto wenu swala wakiwa na umri wa miaka 7. Kwa kuanzia miaka 7 apendezewa ile ibada ya swala, polepole azoeshwa kuswali. Lakini kwa mfano ikatokea mtoto wa miaka 7 salatu alfajri kwa mfano, wamamsha swali, ameshindwa, asinzia, kama huyu mwache, bado haijafika sinu taklifu. Wamzoesha polepole, si kwa kumlazimisha, polepole kwa kadri ya vile utaweza.
Kwa mfano kabla salatu al-isha la hajiwezi tena, amechoka mpaka amelala. Kama huyu sheria haija kuamrisha fanya nini? Muamshe kwa lazima aswali. Yozoeshwa polepole kwa kadri ya vile utaweza, aswali zile swala. Maadamu yuwaweza kuswali, azoeshwe polepole kuiswali kila swala kwa wakati wake, polepole. Amelala, alikuwa hawezi, mwache. Ameamka, mwanangu hujaswali, wajue, nenda kaswali, aswali. Na hii simaanishi nikizungumza hivyo watoto waachwe walale. Wajua hali yake alionao hawezi. Mtoto miaka 7 bado mdogo, lakini wamzoesha kwa namna hiyo pole pole tu. Qala alayhi salatu wasalam, wadribuhum alayha wa hum abna'u 10 sinin. Ama akifika umri wa miaka 10 sasa yuanza kutumia kidogo njia ya nguvu. Sababu ikiwa kuanzia miaka 7 imepita miaka 3 sasa bado hajazoea hili jambo, sasa yuanza kutumia nguvu, sababu ashajua umuhimu wake, afahamu umuhimu wake. Kwa hapa atatumiwa maneno ya ukali, atatumiwa kuchapwa kwa ajili ya ibada ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelekeza katika hili jambo wakati huyu mtoto mpaka huo umri wa miaka 10 bado hajafanya nini? Hajabaleghe. Bado hajabaleghe. Lakini kwa sababu ya kumzoesha. Ikiwa utamwacha mpaka amebaleghe, jambo la swala hana umuhimu nalo wala hana utaratibu nalo katika maisha yake yule mtoto, ni vigumu sana baada ya hapo ili jambo kuja kulizoea, atakuwa na uzito nalo, kwa sababu ni jambo ambalo hakuenda nalo katika maisha yake alipokuwa mdogo. Pamoja na kuwa tukisema haya tuseme kuwa basi yule ambaye hakuzoeshwa kuswali kuanzia mdogo, pengine mzazi wake alikuwa hajui umuhimu wake ni jambo, sasa ana ruhusa ya kuwa tariku swala, awache swala haina neno. Kupata dhambi kubwa sana, bali ni katika kile kinachomtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Na hii si katika ibada ya swala peke yake, mtoto atakana azoeshwe na ibada nyingine ambazo waweza kufanya. Kwa mfano ibada ya sadaqa, ikiwa mzazi ni mwenye kutoa sadaqa, aweza kumchukua yule mtoto wake akamzoesha, hii chukua peleka mahali fulani, amfundisha jambo la sadaqa, nenda kafanya jambo fulani la khairi, yule mtoto azoee. قال فإن تعليم الأبناء على الصلاة قبل سن التكليف هو من تعويدهم على الصلاة. Kule kuwafundisha watoto swala kabla ya kufikia umri wa kukalifishwa ni katika kuwazoesha wale watoto ibada ya swala. Fala yakunu ladayhim istithqalun minha 'inda wujubiha 'alayhim. Kwa hiyo hakutakuwa kwa wao hawa watoto uzito wa kuitekeleza ibada hii ya swala inapofikia wakati sasa wao ni wajibu juu yao kuitekeleza ibada ya swala, yawa jambo la kawaida kwao. Na hili jambo upungufu umetokea sana katika vipindi vya nyuma huko, lakini alhamdulillah sasa hivi watu wengi wamezinduka. Kuna wakati umepita huko nyuma akionekana mtu yoswali swala tano mtaani, huitwa khamsa salawati yule mtaani kule, kwa sababu jambo la ajabu sana kumwona mtu aswali swala tano. Alhamdulillah twaishi katika wakati, walillahi alhamdu wal minna, watu wamezinduka kiasi cha kuwa mtu akiwa haswali leo watu ndio wamshangaa, ah, vipi wewe uswali? Pamoja na kuwa wapo, si hakuna watu waswali wako, hao waswali wako. Na mfano mzuri nyinyi mnao. Kwa mfano tukija siku ya Jumaa, siku ya Jumaa utapata takriban misikiti yote yajaa mji huu. Inshallah msikiti ujengwe leo, sijui yatokea vipi, utajaa na yale mengine endelea kujaa vile vile. Mwaka ujao jengeni tena msikiti, utajaa na mengine yajaa vile vile. Lakini njoo salatu alfajri au salatu au sala yote nyingine, tuseme watu wako makazini, basi hata nusu ya msikiti haujai.
Hii ya kuonyesha ile hali, imma hawana ihtimam na salati aljamaa, wengine waswali kule waliko, tukiwadhania vizuri watu. Na wapo pia ambao hawasali isipokuwa Ijumaa mpaka Ijumaa. Kifika Ijumaa yoswali, kisha utamsikia sema wajua ukikosa Ijumaa tatu wa mnafiki na ukikosa swala tano wa nini? Ikiwa Ijumaa tatu wewe mnafiki, sio kweli? Atakhalluf an aljumuat, sio? Na je, ukikosa swala tano utakuwa nani wewe? Mtu haswali wiki nzima, haswali, aongojee Ijumaa. Kuna wengine sasa wakali zaidi ya waovu zaidi, hawaswali mpaka kuwe na nikaha msikitini. Kukiwa na nikaha utamuona ndio ameingia msikitini waswali. Sisi tulikuwa tunajua kuna watu tukiona msikitini mpaka tufurahi, nikah mpaka nikah. Utatamani lau kama nikah zingelikuwa swala tano kila siku. Hakosi kwenye nikah, mashallah yoswali. Kisha muongojee mpaka harusi ya mtu mwingine mtaani ndio atakuja. Na wengine aswali Idi mpaka Idi, au na do leo nitaonekana live jamaa, watu wote wenda swala al-Eid, mimi tu. Ai, itakuwa naonekana wazi bwana. Aenda kuswali swala ya Idi mara mbili kwa mwaka hiyo swali. Swala za faradhi haziswali, swali Idi mpaka Idi ndio swali. Ama swala zake tano haswali kabisa, hata hiyo siku ya Idi pia haswali swala zake tano. Hili gonjwa ovu sana, waliyadhu billah. Wako watu namna hiyo. Na kuna wengine hawaingii kabisa msikitini. Wallahi tumeona watu mpaka kwafiliwa, mtu amekufa ni katika jamaa zake, enda kumzika, apeleka jeneza, akifika msikitini mlangoni aliwacha jeneza iwatoka, haingii msikitini, kisha wenda kukaa. Kitambo pale watu wakiswaliwa marembo pale, kuna maskani pale Kaloleni hivyo, ukiingia tu pale kuna kichochoro pale, hukaa pale, wengine wavuta bangi, wafanya nini, watoa stori za ovyo ovyo, piga kelele. Ankuja kuzika watu waswali, kama ni adhuhuri waswali, wataswali, watamswalia maiti, kisha enda kumzika, hana ibra yote alipata. Tena hawa hawa ndio watekwa sahali sana na watu wa bid'a. Utaona wao ndio wakibeba jeneza, nabiyukum nabiyukum, ndo nini nabiyukum, ndo nini? Na kuna wengine kule wenzetu kule jim jim, wengine tika jalla jalalu jim jim jalla jalati jim jim. Ukimwangalia hakuswalia maiti, hakuswali swala ya faradhi. Wao ndio wenye kelele kweli kwenye majeneza kule. Sasa hii balaa hii watu wawache. Haya ni magonjwa yako. Lakini ukiangalia mchango uliochangia ni kuanzia kule walivyokuwa wadogo, hawakuzoeshwa jambo la ibada ya swala. Wazazi wao wana lawama yao na wao wana lawama yao ya kutoswali. Alafu huyu huyu akiwa yuwafa au akifa, watu wake akwambia basi haya bwana, twendeni tukamswalie. Achukuliwe enda kuswaliwa msikitini, wakati yeye mwenyewe hajaingia msikitini kwenda kufanya ibada ya swala, hamsujudii Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wafanywa ghushi, aletwa tena vizuri kabisa. Kisha basi marehemu alikuwa hana maneno na mtu huyu, yeye hamtaki balaa na mtu yoyote, lakini alimkosea Mola wake, alikuwa haswali, wewe ukamleta msikitini. Wallahi lau kama watu watafanya mara moja mara mbili tu, mtu asiyeswali akiletwa msikitini tu, jamaa nje, toa huko, alafu enda kazi kwa manyimbo pale upande huu, zikule mbali kule. Watu wataswali hapa, jamaa jua leo nitaadhirika na nishakufa hapa, ndio watu watanyooka namna hii. Kwa hiyo ibada ya swala ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu, si kitu cha mchezo. Na ndiyo maana sheria ikatuelekeza kuanzia mtoto ni mdogo azoeshwe hili jambo. Isiwe mtaani mtu akiswali swala tano, khamsa salat, na wewe ngapi? Arbaa. Yule bwana khamsa salat, wewe ngapi? Thalatha. Kwani swala ngapi? Si swala tano. Watakikana wewe uswali swala tano kila Muislamu. Hili si jambo la ajabu.
Na ndio maana utaona wanaovyuoni wa kule nyuma walikuwa wakiandika masala au wakizungumzia masala ya hukumu ya tariku sala, wengine walikuwa wakisema kuwa haya ni masala iftiradhi, yani ya kufaradhia tu, lakini hayako. Ndio mmoja akasema wala adhunnu anna musliman yatruku as-sala. Asa sisi tuandika kwa hukumu yake, wanaoviona sema atatoka katika Uislamu, wengine wanasema ni kufuru duna kufuru, lakini mwisho sema lakini sidhani kama kuna Muislamu atawacha swala, sidhani. Sababu wakati ule walikuwa hawajaona kitu kama hicho. Kefu wangeishi leo wakawaona watu, mtu waambiwa twende tukaswali, asema siko fresh. Twende ukaswali, siko mimi sikujua kama wanaume wapata haidh isipokuwa Mombasa. Sijui labda nakosea, ha? Ukisema siko fresh maana yake nini? Maana yake una ada ya mwezi, hilo jambo la pata wanawake. Jamaa, Mombasa hapa kuna wanaume wana ada ya mwezi, kama hamwajui waulizeni. Twende tukaswali, ukimwona mtu akwambia siko fresh, huyo muangalie vizuri. Kweli? Muangalie makini huyo. Haiwezekani wewe mwanamume uko fresh lini? Lini uko fresh? Ya maneno gani sasa wazungumza? قال وكما أوصى لقمان لابنه أو كما أوصى لقمان ابنه في أمر الصلاة كذلك، فقال كما ذكر في قوله سبحانه: يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. كما أمريش عبادة يا صلاة متتواك. هذا النوع من التربية وهذا الحرص في أمر الصلاة والعبادة يكاد يفقد الآن. Ni kweli kuna sehemu zingine ni hivi na sehemu zingine alhamdulillah watu wameamka. Nasema aina hii ya tarbia na hirs katika jambo la swala yakaribia kukosekana kwa baadhi ya watu, sababu ikiwa yule mzazi mwenyewe hana ihtimam na jambo la swala, haiwezekani ukamtarajia mzazi kama huyu akawa atamshughulisha na mtoto wake katika jambo kama hili la kheri. Fayambaghi alla yustahanu bihi, kinachopasa ni mtu asidharau hili jambo akalibeza na kulifanya kama ni jambo halina maana. Wayajibu ala alwalidaini taqwiyat as-silati baina abnaihim wa amri al-ibada, ni wajibu juu ya wazazi kutilia nguvu mafungamano baina ya watoto wao na jambo la ibada. Awe na ihtimam sana na jambo hili. والحرص على متابعتهم ليستشعر الأبناء مدى أهمية وضرورة العبادات في حياة المسلم. Na awe na pupa ya kuwafuatiliza makini sana, fuatiliza makini sana. Wewe ushaswali mwanangu? Adhuri. Ushaswali? Sijaswali. Ah, basi leo huli hapa mpaka uende ukaswali. Aende aswali, akisha swali aketi ule, ataona ule kumbe ili jambo muhimu mpaka anaweza kunyimwa kula. Ashapita miaka 12 13, ushaswali? Bado sijaswali. Kwa nini? Ah, basi tu moja hii fimbo moja tu, alafu akaswali mpaka ajue ule umuhimu wa ibada ya swala. Yani namna unavyolifuatiliza ili jambo, kwa nini mzee hivi walifuatilizia sana? Oh, kwa sababu ili jambo muhimu. Haniulizi chochote kingine mwanzo, jambo la kwanza niuliza swala. Sasa psychologically katika akili yake yapita yule mtoto kuwa hili jambo ni muhimu sana, kwa sababu mzazi alifuatiliza kila wakati, alifuatiliza. Kwa takana yule mzazi alifuatilize mpaka ahisi yule mtoto umuhimu mkubwa na dharura ya ibada katika maisha ya Muislamu. Rawat Ar-Ruwaybi'u bint Muawidh radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arsala ghadat Ashura ila qura al-ansar rasulan yaqulu lahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma mwenye kunadi katika wakati wa ghadat. Wakati al-ghadat ma baina as-sahar ila as-sabah, ni baina ya ule wakati wa mwisho wa usiku kabla ya kuingia alfajiri Na kuingia alfajiri. Na hapa hii ndiyo mwanzo wa kuanza kufaradhishwa somo. Mwanzo ilianza siku moja peke yake, ambayo ni siku ya nini? Ashura, tarehe 10 Muharram. Walikuwa wakifunga, ndio faradhi imeanza kabla ya kufaradhishwa somo ya Ramadhani. Mtume salama akamwambia mwenye kunadi aseme, man asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmihi, yule aliyepambaukiwa akiwa amekula tayari ashakula, bimaana hajafunga, basi ajizuie ile bakia siku yake afunge, sababu alikuwa hajui, sio? Waman asbaha saiman falyasum, na yule aliyepambaukiwa na asubuhi akiwa amefunga tayari, basi naendelee na somo yake. Qalat ar-Rubai' bint Muawidh radhiyallahu anha, huyu sahabia asema, fakunna nasumuhu ba'du wa nusawimu sibyanana, hata baada ya hapo, yani baada ya kuisha faradhishwa somo ya Ramadhani, ikawa Ashura imebakia kuwa nini? Ni mustahab, ni sunna yapendekezwa. Tukawa sisi twafunga na tuwafungisha watoto wetu, watoto wetu pia tuwaamrisha wafunge. Wanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihni, ay suf al-mulawwan, kisha tuwatengenezea vijidude vya kuchezea kutokamana na suf, kutengenezewa vile vidude vya kuchezea. Fa idha baka ahaduhum ala at-ta'ami, ay jaa yuridu at-ta'am, akilia yule mtoto ataka chakula, asikia njaa, a'tainahu dhaka, apewa kile kidude cha kuchezea kile kidole kidogo kile, hatta yakuna inda al-iftar, mpaka ifike wakati wa iftar. Na hii atakauelewe ni watoto wadogo hao wanaozoeshwa kufunga, ni watoto wadogo. Leo waweza kupata mtu mzima bwana, mashaallah, hafungi mpaka Ramadhani, ikisha Ramadhani mpaka Ramadhani, yapita Ashura, yapita Arafa, zile somo ambazo zina fadhila kubwa katika somo za sunna. Sizungumzii Jumatatu na Alhamisi, hiyo ndio umembebesha jabali. Nazungumzia zile somo ambazo labda pengine kwa mwaka Arafa, afunge Ashura siku moja moja zile. Na akifunga kama rafiki yako uko naye, we utafurahi, bado time bado kidogo, imbakia ngapi? Hebu zihesabu. Haya ndugu yangu, imbakia masaa 4. Du, mingi itaisha. Basi hujapiga nusu saa, sasa imbakia mangapi? Kwa nini? Kwa sababu hajazoea yeye, hajazoea kufunga. Atauliza wakati sasa, na ikikaribia ndio kero. Ikikaribia sasa dakika ngapi? 5. Hizo 5 hazijesha, hebu ziangalie vizuri. Utakwenda naye namna hiyo we mpaka jua litue. Likishatua hapo sasa, kule kuagiza huko nyumbani, pika hii, pika hii, pika kila anachofikiria, pika hii, utafikiri utakula vitu vyote. Ni kwa sababu hana uzoefu. Kama yule bwana aliyefunga kisha akawa yuwasahau, anambia sahaba Abu Huraira, hadha al-athar thabit an Abi Huraira radhiyallahu anhu. Asubuhi yule bwana amtembelea rafiki yake akasahau akala. Akaja kwa sahaba Abu Huraira baada ya kuwa shakula asubuhi, ashakula lunch, ashakula kama ni saa 10 ashakula. Kisha akamwambia Abu Huraira, sumtu fanasitu faakaltu inda sahibi kadha wa kadha. Akamwambia somo, endelea na somo yako sababu umesahau, at'amaka Allah wa saqaka. Ili bwana sema basi nikatoka hapo nikaenda kwa rafiki yangu mwingine pia nikasahau nkala. Amwambia endelea na somo yako kwa sababu ulisahau, sio eh? Basi alafu nikaondoka hapo wakati kama wakati wa ghadani nimpitia rafiki yangu mmoja pale pia nkala, nikasahau nkala. Sasa zile kula kula zikafika 3 4. Sahaba Abu Hurairah akamwambia anta rajulun ma ta'awadta siyam, wewe ni mtu hujazoea mambo ya kufunga. Salala, basi mtu asahau namna hiyo. Yani kama umfunga usahau wala breakfast, kisha ukiuliza nasahau, ashashiba. Kisha ngoje ikifika wakati wa lunch enda kula lunch, akimaliza du nasahau. Huyu hajazoea. Pengine ni kweli ansahau, lakini kwa sababu ya kutokuwa na uzoefu. Na aliye na uzoefu wa kufunga hata akitaka kula mwanzo yafikirie mara mbili, sababu ana uzoefu wa kufunga, kinyume na huyu.
Kwa watoto walikuwa wakati wa salafu wakizoeshwa kufunga mpaka somo za sunna, na mtoto akizoea tabia kama hii ni kheri kubwa sana, ataendelea na hili jambo mpaka akiwa mtu mzima. Qala wa hadha min babi at-ta'wid ala ibadati as-siyam wa laysa al-wujub. Takauelewe hapa. Hapa azoeshwe ile ibada ya somo, wala sio somo ya wajibu, na hivyo hivyo wamzoesha. Na mwezi wa Ramadhani ndio zaidi ataka mtoto umuhimize, usimkataze bwana. Mtoto ana miaka 10, 11 ajaribu kufunga mwezi mzima, umkutole baba, wewe wajikondesha bure bwana. Sasa jikondesha bure, mwache azoee. Kisha ikifika magharibi mpe chakula cha kutosha, mpe maji ya kutosha, na kila wakati usiku ikiwa kuna kula mpe yale, ili kama ageuza ule usiku mchana, ili akimchana ule aweze kujimudu kufunga. Na watoto wafunga tu. Tena akiambiwa siku ya Eid wapewa zawadi ya senti, utafurahi. Hakosi hata siku moja. Afunga mwezi mzima, kisha mwisho wa mwezi sikukosa hata moja. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka 500 fanya 1000. Hakukosa kweli. Umtie moyo yule mtoto. Itaanza hivyo, kisha mwisho wa jambo la kawaida. Ama wapata baba zima likifunga hilo haliwezi hata kutembea. Kwa nini? Kwa sababu hajazoea, hana uzoefu hilo jambo. Walidhalika qala Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu, hujja bi ma'a rasuli sallam wa ana ibn 7 sinin. Huyu sahaba sema mimi nilifanyishwa haji na wazazi wangu wakati wa Mtume sallam hajjatul wadaa nikiwa na umri wa miaka 7. Kwa yoyote ambaye ashawahi kwenda haji aelewa uzito wa ibada ya haji. Saa hii tuzungumzia kuna mukayafat, kuna mahema, kuna kula, kuna kila kitu alhamdulillah, kuna mabasi. Hebu tasawwar ilikuwa vipi haji wakati wa Mtume sallam. Sasa hivi ukitasawar kwa mfano ilikuwa vipi haji miaka ya 70 tu juzi na miaka ya 60, wasema subhanallah, watu walipata tabu. Sasa ikiwa hawa ni wajuzi, je, wale ambao wali wakati wa Mtume sallam itakuwa ilikuwa vipi? Kulikuwa na uzito, sio? Lakini mtoto wa miaka 7, maa ma kana min almashaqqati fi alhajj fi dhaka az-zaman muqaranatan bizamanina hadha, ukipima zama zile na zama hizi, wakati ule ilikuwa tabu bana. Sahi alhamdulillah, mpaka Muzdalifa ambapo watu walikuwa walalala michangani, leo kumewekwa na mabusati bwana, angalau walala kwenye busati. Na kuna wengine wale ambao walipa zaidi waekiwa na feni na wazungushiwa hema na waekiwa na nini na mukayaf. Oh, Arafa waekiwa nini AC, wapigwa na AC vizuri. Wakati si kitambo tu ilikuwa machandarua yale ya zamani ya harusi huko kwetu, alafu nzungushwa na magunia wachomeka huko ndani. Sasa alhamdulillah kila kitu msaha, na pia anayefanya yuona uzito, si jambo jepesi. Sasa ikiwa sasa hivi watu wasema hivi, wakati ule ilikuwaje? وكون هذه الحجة عند السائب رضي الله عنه لا تسقط عنه حجة الإسلام. Angalia hii haji aliyofanya huyu sahaba haimwangushii haji yake wajibu, kwa sababu ni miaka 7. Itabidi anapobalegha afanye nini? Afanye tena haji ya Uislamu. Ile nguzo haijaanguka, na mzazi wake alimchukua akampeleka afanye haji. Qala illa أن قضية تهيئة ومشاركة الأبناء في مثل هذه العبادات يبلغ عندهم من الأهمية الشيء الكبير. Sema isipokuwa hii kadhia ya kuandaa na kushirikiana na watoto katika mfano wa ibada kama hizi ni jambo muhimu sana kwa wao, ndio maana wakalifanya. Jambo muhimu sana kwa wao kule kumwandaa mtoto kwa ajili ya ibada. Ikiwa Allah amekupa uwezo waweza, si wajibu, lakini ukiwazoesha watoto jambo kama hili ni kheri kubwa sana. Kwa hivyo mzazi atakikana alishughulikie sana jambo la kumzoesha mtoto ibada kuanzia akiwa mdogo. Usiseme hawezi, la, mzoeshe mwanzo. Hili jambo la hawezi hawezi hili limekuza kizazi cha watoto ambao munhazimin maanawiyan, yani Yule mtoto wamwambia hawezi, hawezi, mpaka yeye mwenyewe aamini kuwa yeye afanye nini? Hawezi. Aamini kuwa hawezi. Sasa mtoto, hebu niwaambieni, mtoto ana miaka 15 leo. Kuna mtoto hapa ana miaka 15 mfano. Kuna mtu ana miaka 15. Una miaka mingapi? 12. Sasa tumuongezee Abdurrahman miaka 3. Kisha tumtie kwenye jeshi. Huyo waweza? Tumtie kwenye jeshi. Labda yuwaweza. Lakini masahaba, Ibn Umar radhiallahu anhuma aliletwa katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamrudisha. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na miaka 14, bado mdogo. Mwaka unaofuata akamchukua Mtume sallam, akamchukua Ibn Umar radhiallahu anhuma akiwa na miaka 15. Miaka 17. Kuna miaka 17 hapa? Nani miaka 17 hapa? Haraka haraka muelewe mfano. Abshiro, hebu simama Abshiro. Muona huyu mtoto Abshiro? Mfano wa huyu eti awe chini yake Abubakar na Umar huyu. Wewe utawapeleka watu kucheza ama akaa? La, nakupa mfano, lakini inshallah yeye waweza biidhnillah. Nasema tu msilale. Yaani nakusudia umri huu mliona hapa, Usama ibn Zaid aliongoza jeshi ambalo chini yake kwa Abubakar na Umar. Kijana wa umri huu, yeye ndio ameshika bendera, aongoza jeshi zima huko nyuma lamfuata yeye, kwa sababu walikuwa hawaambiwi na wazazi wao, huwezi wewe, nenda kalipe bili, hata hawezi wewe. Walikuwa waambiwi hivyo, walikuwa waambiwa wewe waweza kunusuru hii dini, songa mbele, hakuna kuogopa, twende. Yule akaweza kusimama kwa sababu mzazi wake alimjenga katika moyo wake kuwa yuwaweza. Leo mambo ya kawaida kawaida tu, kazi kazi, mzazi azamwambia tu kwenda wewe, nyamaza, huwezi kitu wewe. Yule mtoto pengine anakwenda kusoma, amesoma mpaka akaelewa mambo ya biashara na nini, amwambia mzazi wake, hebu ondoka hapa, mambo ya vitabu vitabu atakuniletea mimi hapa. Si umsikilize, mpe nafasi, kisha muelekeze. Kama nkosea muelekeze, si kumkatiza katiza. Kuna baadhi ya wazazi nyinyi mwharibu watoto wenu, kisha mtoto yuaje kuwa mtu mzima ajiona yeye hawezi chochote, hawezi, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ashaambiwa hawezi, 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 mpaka imeingia katika akili yake kwa yeye hawezi, mpaka yuwa mtu mzima aogopa kufanya, hawezi kufanya maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu amelelewa hivyo kuanzia mdogo. Si hivyo. Kwa takana alelewe kuwa yuwaweza. We waweza bwana, waweza, nenda songa mbele, fanya. Hata hapa kwa mfano, nyinyi katika wanafunzi hapa tunawalea hapa, kuna wale ambao walilelewa hivyo nyumbani, we uwezi, we uwezi. Sasa mshikilie, mwambie sasa wewe utatoa hutuba ya Juma inshallah. Mimi siwezi bwana, mimi siwezi. Kwa nini? Naambiwa siwezi. Waweza bwana, kwa nini uwezi? Waweza. Kitu gani cha kuzuia wewe? Kwani yule mwingine ana ndimi ngapi hata hawezi kuzungumza, wewe uwezi? Waweza. Kwa hiyo kulia hivyo, na wazazi wawatie watoto wao moyo. Inshallah akili yake yani wazo lake analokupa si la sawa, mpe nafasi. Kisha wewe kama mzazi muelekeze, mwambie mwanangu, angalia hili tungelifanya lau kama ingelikuwa, aone na yeye pia nchangie, lakini katika hili hautofaa, yani wazo lako halitofaa hapa, hapa nitufanye hivi na hivi na hivi, sawa, na mimi nakuachia wewe usimamie hili, wewe ndio utasimamia hili, sawa sawa. Mimi nimekwenda Yemen mara ya kwanza, nitawapeni mfano. Sikuzoea wakati ule hapa Kenya sisi tuishi alhamdulillah, huwezi kumwona mtu atembea na bunduki ya AK47 kama bakora ya Lamu. Kule Lamu wajua wana utamaduni watembea na bakora. Sasa kule Yemen kuna miji wana utamaduni watembea na AK47. Yaani mpaka kinyozi amebeba AK47 mgongoni huku yuanyoa. Ni jambo la kawaida kwao sababu waishi hivyo wao. Sasa nilikuwa nikishtuka sana, muona mtoto na miaka 13 ambeba bunduki kubwa kweli kweli mgongoni. Sikiliza nikwambie, usione ibeba tu mashaini tu, yani wabeba ati aijua Sio fahamu. Kwa hivyo lile boma lao lile pale alinda, pamoja na kuwa pengine hakuna vita, kuna chochote. Mtoto wa miaka 13 mimi nimemuona kwa macho yangu, namsikia babake amwambia nenda kachunge ngamia kule, kuna mbwa mwitu waiwaje usiku. Kisha apewe AK47, shika hivi utapambana nayo usiku. Apewa kapu ndani lina mkate ule wa, si mkate huu wenu boflo, khubzi yabisi ile, na tende na kahawa. Nenda, hakuna kulala usiku, na ujue aweza kutokea nani? Mbwa mwitu. Akitokea piga risasi. Na mtoto hata habari, anachukua kapu lake mwenyewe, abebe bunduki yake huyo. Wewe, mti huu watisha, unafikiri una vitu vitu. Sisi ndo tulilelewa hivi hapa. Ukiona mti ule, mti nafikiri una mambo ule. Kila usiku aogopa giza, aogopa nini. Mtu aenda kwenye jangwa akaa kule, asubuhi atarudi. Na si ajabu ukaja ukasikia bunduki imepigwa huko nini, alimwai yule mbwa mwitu, limuli mbali, shaba, mtoto wa miaka 13 14. Huku kwetu wataka kuua watu, mpe mwambie hii hapa shika, ataifanya kama mbaruti. Wallahu almusta'an. Malezi, watu watakana wabadilike, wawalee watoto wazoee kubeba masuhulia. Na hayo tutakuja kuyazungumza kwa kirefu kikao kitakachokuja insha Allah taala katika at-tawjih wal irshad fi bayani as-sawab min al-khata, katika kuwaelekeza watoto kuwabainishia la sawa lipi na lisilokuwa la sawa lipi. Hilo tutakuja kuzungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Tuondoe zile kasumba za uwezi biidhnillah taala. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.